Fertilizer used to be 7,000. Currently it is 2,500. Another thing which Ruto has done in that sector, another thing that Ruto has done in that sector, you all know we did not have what is called bonuses on sugarcane.
Nuru winji.
No.
Wapi?
Pia nyinyi mnauliza. Mr. Speaker, niko na maswali mbili, Mr.
Umesikia?
Speaker. Nauliza political analyst ya kwamba amesema ya kwamba Uhuru alikuwa ameweka subsidy kwa mafuta, kwa chakula. Na hiyo wakati mafuta Uhuru akiweka hivyo subsidy, mafuta ilikuwa 172. Saa hii Ruto ametoa iko 183. Saa hii wapi juu hauna pikipiki, hauna gari. Saa hii mafuta ni 183. So tueleze hapa kwa mafuta 172 na 183 ni gani mingi? Na swali namba 2, umesema ya kwamba don't inform me bwana.
Don't inform me.
Mr. Were, swali ya pili. Swali ya pili nauliza Mr. Were. Amesema
Order, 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 order.
kwa nini mtu akiuliza swali mnakuanga na mdomo sana?
Order, order, members.
Kwani wewe unanyesha? Wewe ni mama.
Wewe order, order, uliza swali.
Mr. Speaker, niko na swali ya pili kwa Were. Were ameongea mambo ya mbolea. Ruto ametoa mbolea mahali ilikuwa mpaka 2500. Hii nataka ni kuinform Were. Kama wewe si mkulima wa mahindi usiongee mambo ya mbolea hapa. Lazima hii mbolea yenye Ruto alipunguza lazima uingie kwa poto yake, uapply. Watu wangapi wale wako na simu Kenya wale wanaweza apply hiyo mbolea ndio utumiwe pin. Ndio uende pale nyumbani mnachukulia Bungoma. Ndio utumiwe pin uende na hiyo 2500 uchukue mbolea. Ni watu wangapi pale Migori shosho yako ako na tatu?
Kabisa. Kabisa.
So,
Wacha Were.
I will handle the guy. This is very easy. You know, honorable members, there are a lot of mistakes we Kenyans are making. The stage where we make a lot of mistakes is that when people are coming up with their manifestos, we don't take our time to read them. What Ruto promised was digitization of farmers. What Ruto meant is that he would register farmers digitally so that when you go from mbolea, so that he knows exactly who the farmers are. So that is why my father has not gone to school. Honorable members, let us understand each other. Ruto did not say that you have to go to school in order to become a farmer in our country. Ruto, what he meant, he would register farmers. My father is registered and is getting this fertilizer every season. And he has not gone to school in Nuru Kanga. So another thing this guy is talking about, ati si ni mambo ya mbolea nimesema, digitization of farmers, which is working perfectly, so that you can know who you are dealing with. You know who should get what. So if Ruto needs maybe the DAP, anajua vizuri anafaa kurejea watu wangapi wako registered, so that they will go for people who have registered.
Mani bende bodho wach to olich gi English to temo to bodho.
So that is a good thing for the country. I was also talking about Ruto introduced what is called bonuses in sugarcane. It only used to be on maybe tea, coffee, and me have got nothing to do with the coffee. I'm only dealing with sugarcane. And this sugarcane, there is bonuses, rule, Mr. Nuru Kanga. So sahi hata mimi naweza pata bonus kwa sugar kama vile Mkikuyu anapata kwa tea.
To Nuru Kanga be winjo adier?
Another thing Ruto has done on sugarcane, nataka mnielewe vizuri. Unajua it has been long since I talked here. Kwa sababu naona sasa siasa inakaribia, so mimi pia lazima nisonge karibu. Ndio mimi nikwambie nani atachaguliwa. Hiyo ni kazi yangu pia kwa bunge. Unaona? So huyu William Samoei Ruto si ati ni mtu mzuri vile. Unaona? Si ati ni mtu mzuri vile. But you know, politics is interest, my brothers. Like politics has been favoring Mlima Kenya. And of late it is now favoring Western Kenya and Nyanza. Unaona? Like now, like the way we talk today, kuna njia imesumbua pale kwetu sana. Inatoka Mbita, inaenda Sindo, inaenda Kiabuya, inarudi hadi Sori, alafu inarudi hadi kwetu kule penye ninakaa, headquarter yangu ile kule Migori.
Kitambo ilikuwa shida sana hiyo njia inaitwa Mbita Ring Road. Hiyo njia mpaka saa hii tangu Ruto aende huko inapigwa lami. Hii lami inamaanisha mimi naweza enda na pikipiki asubuhi, nachukua samaki kwa Lake Victoria napelekea university kule Rongo University, wanafunzi wananunua kwa haraka sana kwa sababu njia ni mzuri. So huyu William Samoei Ruto, mimi mwenyewe sikumpigia kura. Mr. Speaker, nikimalizia, sikumpigia William Samoei Ruto kura, lakini mimi nimeona kazi yake tangu aingie kwa serikali. Ndiyo maana mimi nasimama hapa nikiwaambia kama tutakubali, Mr. Speaker, hati hii Kenya there's something called neocolonialism. Nimesema aje?
Neocolonialism.
Ati inamaanisha ya kwamba kuna watu wengine ambao wanajiona ati wako special kwa hii nchi, so they are ruling over other tribes.
Tuko chonjo.
Ati mimi nikiweka president, mimi ndio nitakuja kutoa. Ati mimi nikikataa Raila asiingie, haingii. That is what we call what? Neocolonialism.
Neocolonialism.
And we want, Mr. Speaker, we want to deal with this matter once and for all. Ya kwamba ati Mkikuyu ananiambia, Mr. Speaker, ati yeye ndiye anaweka na yeye ndiye anatoanga. Kama tutakubali Mkikuyu afanye kazi vitu anafanya kama sahihi, ni kama tuna uhuru, ni kama mtu ametoka penye walienda, wakoloni wamerudi Kenya. Ndio maana sisi tunasema uliweka Ruto akakuwa president. Ni ukweli Mkikuyu ndiye alimuweka. Lakini Ruto hakukuwa president ya Mkikuyu. Wakati ameapishwa anakuwa president wa Wakenya wote. Ndio maana wakati Ruto aliweka Gachagua, lakini alikuwa anataka kumtoa. Ilibidi hata mimi nipige kura through wabunge ndio Gachagua aende. Kwa sababu Gachagua alikuwa deputy president ya Wakenya, sio ya William Samoei Ruto. Unaona? Ndio maana sasa umepatana na mimi Mkikuyu, umejipata mahali pabaya. Umeweka Ruto, sasa mimi pia niko na sauti. Fai kukujia Ruto na hajamaliza lami anapiga kwetu.
Hiyo inaitwa aje?
Wacha Ruto amalize kazi. Nikisema amemaliza hiyo kazi anafanya kule, nitakwambia tutamtoa siku gani, si ati wewe ndio unanikujia.